Sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni. Hawa watu wana shida ya kuona, wakitizama hawaoni. Yaani huyu ni Yesu anaongea, anasema changamoto ya hawa watu ni kwamba wanatazama lakini hawaoni. Huyo ni mtu ambaye ana macho ya nje lakini ya ndani hayaoni. Hao ndio watu ambao wanakutwa na mabaya na hajui limetokeaje, limekujaje, kujaje, limekuja lini. Mara papo anaambiwa sasa kusanya virago vyako nenda kwenu. Hajui imeanzia wapi. Sasa haya macho sio kwenda kuchunguza chunguza simu ya mume wako, atakupiga. Sio wale ambao akiona mume wake anachati na fulani ananuna wiki nzima. Hapana. Tunataka wakina mama ambaye akiona mume wake ameanza kucheat anakaa kwenye maombi, halafu anaanza kumpika mume wake, na sio walalamikaji. Wanawake, mkikosa jicho la rohoni mtapoteza ndoa zenu, mtapoteza watoto wenu. Watoto wangapi wanafundishwa uchawi? Tena kuta unasema ninasali, lakini mtoto wako amefundishwa uchawi tayari, anakuloga hadi na wewe. Shangaa kanatumwa, haya nenda ukamkalie mama yako puani. Kanakuja kanakukalia, unashindwa kuhema. Unaamka unapumu asma. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kaa! Mme wako anaenda kwa waganga wa kienyeji, amelipeleka na jina lako kule, kwa hiyo uko kwenye listi ya wanaokufa mwaka huu. Hata kusensi hauwezi. Hata kuota kwenye ndoto ujue macho yako yamefu, yani wewe ni kipofu. Unajua bwana, mimi zamani nilikuwa ninajiuliza jambo moja. Nilikuwa najiuliza kila wakati tetemeko linakaribia kupita mahali fulani, utaona kuku wanaruka, wala utaona kuku wamechanganyikiwa, hawatulii, wanakimbia kimbia ovyo ovyo, wanarukaruka ovyo. Yaani utakuta kuku amepita huko kama tai, wakati kuku hana uwezo wa kupaa juu, ila kwa sababu ya kuna kitu ni kama vile anakiona kinakuja, utaona amekupitia juu. Yaani utaona kuku hao wanakimbizana, wanahama nyumbani, wanaenda kujificha vichakani. Wakati mwingine wanakimbia, wanatoka kwenye hilo eneo kabisa. Ndani ya muda mchache unashangaa tetemeko limefika. Jambo lilokuwa linanishangaza ni kwamba mwanadamu hana hata zile hisia za ndani zinazomwambia kuna kitu kibaya kinakuja. Unaelewa? Mpaka unakuta anaangukiwa na ukuta ndani akiwa amelala, halafu anasema nina dini yangu. Unazidiwa na kuku. Nina dini. Dini gani? Unazidiwa na kuku. Yaani mimi nakwambia kuku wangekuwa wana ndoa, wangekuwa wanafungishwa ndoa, ndoa zisingevunjika, wasingeibiwa waume. Ay. Inashangaza wanadamu. Mambo mabaya yanawakuta. Unakuta amekaa kwenye ukuta. Yaani asikia hata ndani ya kwamba ama ndugu yangu, toka hapo. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda wake. Anasema alikuwa amekaa kwenye ukuta, akasikia sauti namwambia toka hapo. Mara ya kwanza, toka hapo, ndani ya dakika 10 huu ukuta unaenda kuanguka. Yule jamaa amechelewa chelewa, sijui la sasa ndio ilifika dakika ya 9, ile anatoka tu ukuta huo chini. Tukisema macho ya ndani ndo hayo sasa. Wewe mpaka watoto wako wanakuambia mama, tumeota hivi, wewe ni giza uelewi. Huyu mama ni kipofu. Mpaka watoto wake wanaambia mama, nimeota baba amekufa. Mtoto. Hizo macho yenu yamechafuliwa. Mengine yamechafuliwa na tamaa. Ukiangalia mwanamke hivi, ukiangalia makalio unachanganyikiwa. Macho yanachafuka.
Wengine wamechafuliwa na waganga wa kienyeji, nafsi zao zimechafuliwa. Wengine wamechafuliwa na uchafu unaoendelea duniani, uchafu unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wamechafuliwa kwa macho yao, na kwa hiyo hata zile hisia za ndani ambazo zingemjulisha kwamba hatari inakuja, yaani hata kale ka alarm basi kagonge ndani, ka alert kagonge ndani basi kwamba mbona sisikii vizuri, mbona sisikii vizuri. Unajua kuna mtu anaweza kukuambia hii njia acha nipite nyingine, na kumbe kweli ukute kulikuwa kuna nyoka na angepita pale angegongwa. Ila wewe kama kuna nyoka ungegongwa, kama kuna shimo ungedumbukia, kama ndoa ingevunjika, ilikuwa kama unaibiwa mme, yani kila baya la kutokea, kwa sababu macho ya ndani yamefungwa.